Mamia wakazi wa Meru hii leo waliandamana mitaani kupinga mauaji ya mwanablogu Daniel Muthiani maarufu kama Sniper. Mkutano huo wa amani uliandaliwa na vikundi vya wanaharakati wa haki za binadamu na washawishi wenzake katika mitandao ya kijamii kulilia haki ya mwenda zake na familia yake. Mwili wa Muthiani ulipatikana tarehe 16 mwezi Disemba katika mto Mutonga, Tharaka Nithi baada ya kutoweka kwa wiki mbili. Tumpate Rose Ngoi na mengi.
Biashara zilisimama katika kaunti ya Meru baada ya waandamanaji kusafirisha mwili wa mwanablogu Daniel Muthiani kwa msafara mkubwa kutoka hifadhi ya maiti ya hospitali ya Marimanti Tharaka Nithi hadi hospitali ya Maua Igembe kaunti ya Meru. Maandamano hayo yalichachawiza usafiri katika barabara kuu na miji huku wakiziba njia karibu na miji ya Nkubu, Makutano na Kianjai. Waandamanaji walikuwa wanadhihirisha ghadhabu yao wakitaka haki kutendeka baada ya kudaiwa kuwa mwenda zake aliteswa sana kabla ya kuuawa.
Sniper alinyongwa kwa sababu ya kuongea ukweli. Amekuwa akicriticize politicians wenye hawafanyi kazi vizuri.
Uchunguzi wa upasuaji wa maiti uliofanywa na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor ulionyesha kuwa alikuwa amenyongwa.
Justice for Sniper, justice for us all. That's all we need. Hatutaki mambo mingi. Uchunguzi imefanywa, postmortem ilifanywa, DNA imefanywa na imedhihirisha ya kwamba kijana wetu aliuawa.
Content creators tunataka tupewe haki yetu na tuko na right of speech pia kuongea vitu zetu. Kama mtu amekukosea, kama nimeongea kitu imekusinya, wewe enda unishtaki, tukutane kotini. Msituue kwa sababu mtatumaliza sisi wote.
Haki iweze kutendeka kwa Sniper, haki iweze kutendeka kwa familia ya Sniper.
Inadaiwa kuwa viongozi maarufu wanahusishwa na kifo hicho, kwani marehemu anasemekana kualikwa na mtu anayejulikana vizuri, na tangu hapo Disemba tarehe 2 hakuonekana tena hadi maiti ilipopatikana Mto Mtonga huko Tharaka Nithi Disemba tarehe 19. Rose Wangui, NTV.